Nini?
Amna, nimefurahi. Yaani wewe ulivyoniangalia hivyo. Ujue mke wangu, kila nikikuangalia sichoki, yani kukuangalia usoni mwako. Mke wangu, ujue wewe ni mzuri sana. Yaani ni mzuri aswa.
Asante.
Una kila sababu ya kuambia wewe ni mwanamke mzuri kwa sababu tabia yako ni nzuri, una heshima. Sio kwangu tu, hata majirani wote waliotuzunguka wanakusifia. Hakika wewe ni mwanamke wa mfano wa kuigwa. Wewe ni mwanamke ambaye umebadilisha maisha yangu, tabia yangu, jinsi ya utafutaji. Umenipa mbinu mbalimbali. Na kwa sura ya nje mtu akikuangalia hawezi kukudhania kuwa una akili nyingi sana. Lakini mimi ambaye tunaishi pamoja hapa ndani najua unacho niambia nikifanye ni kipi na jambo gani ambalo litanipa maendeleo. Nakushukuru sana mke wangu.
Usijali mume wangu, huo ni wajibu wangu kama mwanamke.
Mke wangu, mimi kuna jambo ambalo nataka nikwambie.
Niambie.
Lakini naomba usinifikirie vibaya.
Mbona unatisha?
Hamna bwana, hamna.
Haya, niambie, hata usijali.
Jambo ambalo nataka nikwambie mke wangu, mimi nataka nioe tena. Lakini sio kwa nia mbaya mke wangu. Ni kwa nia nzuri tu. Na usijihisi vibaya.
Labda nikuulize swali mume wangu. Yaani labda kuna kitu nishakukosea.
Hapana mke wangu.
Sasa kama sijakukosea inakuwaje unataka kuoa tena?
Si nimekwambia hakuna kitu chochote ambacho shawahi kunikosea. Na kuoa kwangu tena sio kana kwamba labda wewe umenikosea au kuna mapungufu ambayo uko nayo. Hapana. Ila ni maamuzi yangu mwenyewe, nataka nioe tena.
Yaani hebu labda niambie labda ukweli, labda yaani niambie tu ukweli, labda kama kuna kitu nishakukosea.
Mke wangu, naomba usijali. Ila naomba uniruhusu nioe tena.
Sheila, yani maneno ulioniambia kwenye simu kwa kweli sijakuelewa kabisa. Nimeona bora nimwite mjomba wako tukae hapa, yani utueleze kwa wote wawili tusikie kila ulichokuwa unaniambia, maana sijakuelewa hata kidogo.
Mjomba, kama alivyokuambia mama, ukweli ni kwamba nilikaa na mume wangu tukaongea, akaniambia kwamba anahitaji aongeze mke wa pili. Mimi niwe mke mkubwa na mwenzangu awe mke wa pili.
Dada, hichi ndio mlichoniitia?
Kakaangu, yani sikumuelewa mpaka najisikia kutetemeka, nikasema hapana, labda nikuite ndugu yangu tujaribu kumwangalia mtoto amerogwa, anaongea au amelizika kivipi? Manake mwanangu, maisha sasa hivi unajua kabisa mimi nakutegemea wewe na mumeo, akaoe mke wa pili, sitakuwa upande gani? Hivi uone kama mimi nitanyanyasika mwanangu, au wewe mwenyewe pia utakuwa huna amani kwenye ndoa yako?
Dada, ili toto ujue limechukua akili ya shemeji hili. Sasa unataka kusema habari hizo haya, wewe mwenyewe umelizika?
Mimi nimechukulia kawaida kwa sababu hata ukiangalia dini yetu inaruhusu. Kwa hiyo mimi naona hakuna tatizo.
Mama, unaona?
Kaka, huyu mtoto sio bure, kalogwa. Huyu mtoto kalogwa.
Hapana mama.
Sheila mwanangu, hivi wewe hapo ulipo unavyojiuliza na kufikiria huyo baba aoe mwanamke mwingine, sisi tutakuwa wageni wa nani?
Tena hapo hapo kwa sababu huyo mume wako wewe ndio anayetoa huduma nyumbani hapa. Manake dada yangu mimi anapendeza, anakula kwa sababu ya mume wako. Sasa leo akiongezwa mwanamke mwingine, huduma zikihamia huko, huyu anaishije?
Alafu wenzenu wakiolewa wanamaliza kona zote, wanaloga. Ili limelogwa hili. Ili toto limelogwa hili. Hapo ndoa hakuna. Dada, tuwe makini. Hapo ndoa hakuna. Fanya unachojua, hapo ndoa hakuna. Mjomba, kwanza samahani. Najua una majukumu mengi. Lakini mi kama mtu mzima napoona kuna sehemu kuna rega lazima nifanyie kazi. Mjomba wangu, mpwa wangu kuna kitu ameniambia. Lakini kitu hicho ndo kimeumiza sana moyo wangu. Wakati mwingine najiuliza kwa nini. Nikaona wacha tuzungumze tuone kama kuna sehemu kuna madhaifu tuyarekebishe kwa pamoja. Mjomba, kwa mujibu alioniambia mwanangu ni kwamba unataka kuongeza mke mwingine. Ili jambo nikaona hapana. Hebu mjomba niambie, kuna kitu gani kimetokea na nini amefanya? Iturekebishe kwa pamoja ndoa yenu iende. Mimi sipendi kuona kuna kitu kinaweza kuingia kikaharibu haya mambo.
Mjomba, kwanza nashukuru sana kwa hekima kubwa ambayo umeionyesha. Lakini tofauti na hilo, mimi naomba nikwambie tu jambo kwa mke wangu, nampenda sana. Ni mwanamke ambaye hata asipoongea sauti yake naisikia. Namheshimu, ananiheshimu. Yaani kuna muda anakuwa kazini na misi sana mke wangu. Ni mwanamke ambaye amefunzwa, amefundika. Tofauti na hivyo, kila siku zinavyoenda ndio upendo unavyozidi kuwa mkubwa. Yaani nahisi kama ndoa yetu tumeifunga jana. Mimi nimechukua maamuzi haya ya kuoa tena, nina sababu yangu. Sijakorofishana na mke wangu kwa sababu nampenda. Kwa hiyo mimi naomba tu nikutoe wasiwasi, hamna tatizo lolote. Hajanikosea, sijamkosea.
Mjomba, kwanza relax, kuwa free na usijaribu kunificha chochote, kwa sababu mimi ni miongoni mwa msaada wako katika ndoa yako. Mjomba, ninavyokuona na kwa matamshi tunayozungumza, nahisi kabisa kuna kitu unanificha. Sasa kama unanificha mjomba, itakuwa tatizo kidogo. Mimi nikwambie mjomba, tangu muoane sijawahi kusikia kwamba Sheila amekukosea ama unakuja kuleta malalamiko, kuna tatizo fulani, tatizo fulani. Kwa hiyo hiyo inaniambia kabisa kuna kitu kinafichwa. Mjomba, nikwambie kitu kimoja. Kama unavyotambua mimi yule ni mwanangu. Nina uwezo wa kumchukua kama anakukorofisha, nikapiga bakora mbele yako, nikamtandika makofi mbele yako, ili aache ujinga na aheshimu ndoa, kwa sababu wewe ndio mume wake na sisi tumekuozesha. Hata Mwenyezi Mungu anajua hilo. Mjomba, ndivyo hivyo mjomba, ndivyo hivyo yani.
Mimi nadhani kama umeshika pointi ya mwanzo mjomba, nilikuambia kwamba yule ni mwanamke mwenye hekima na heshima. Yaani nafikia wakati mjomba, mimi mwenyewe mpaka nashangaa. Kwa sababu hajawahi kunikosea, hajawahi kunijibu kejeli. Na kitu kingine mjomba, unajua mimi naona wanandoa wengi ambao wanagombana kila kukicha. Lakini mimi kwangu imekuwa tofauti mpaka inafikia muda na mimi si ugomvi. Lakini naona sina sababu ya msingi ya kugombana na mke wangu. Lakini katika hilo na ndio maana nikachukua maamuzi ya kuoa tena. Mimi naomba nikutoe wasiwasi mjomba juu ya hii ndoa. Na hii ndoa haitomdhuru mke wangu wala kudhuru familia yenu. Kwa hiyo kwa ufupi tu mimi naoa tena.
Mjomba, mimi najua tatizo lipo, ila kwa tabia yako ya upole Unaamua kunificha tu. Nikuombe kitu kimoja mjomba wangu. Hebu relax. Relax. Na ikiwa sio leo basi hata kesho. Likikuzidi hili, fika tuzungumze. Tulijadili. Tulijenge kwa pamoja mjomba. Sawa mjomba?
Sawa, nimekuelewa.
Sheila mwanangu, ile swala la kupika achana nalo. Maana mimi mwenzako hapa njia yote imekufa. Nimekuja hapa kwa ushauri mwanangu kuhusu hili swala la mumeo kuoa mke wa pili au kuoa tena. Mwanangu, hivi kwa nini unamkubalia mumeo kirahisi rahisi tu aoe tena? Alafu unajua kabisa ulikotoka naye mumeo, uache mjengo wako mwanangu huu jumba kama hili, alafu mumeo ukubali aoe tena akuletee mitala hapa nyumbani. Mwanangu, hili swala kweli unaliafiki wewe?
Mama, yani kwa sababu mi naona yani hakuna haja ya kukataa, kwa sababu ukiangalia mama, hata dini yetu inaruhusu.
Sheila, najua hizo ni akili za utoto mwanangu. Huo ni utoto unakusumbua. Utakuja kupata tabu wewe. Mitala ni migumu sana mwanangu. Utateseka Sheila.
Mama, yani mama sijui nikwambiaje, lakini mama mi naona ni bora ambavyo ni mruhusu kuliko akaja akazini.
Mwanangu, mitala ina kazi, utaiacha nyumba iurudi nyumbani. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi hapa mwanangu nimekuja na wazo moja tu. Twende kwa mganga.
Mama, kwa mganga? Mama, mama kweli upo serious kweli mimi niende nikamroge mume wangu kabisa mimi?
Jamani, hivi mimi nina mkosi gani na watoto wangu?
Hapana mama.
Yaani wewe ndo ninayekutegemea, wenzio wale wasionielewa, najua mwanangu wewe unanielewa mimi, ili pia unanipinga kwa hili.
Yaani mama, nakupenda na pia nakuheshimu. Kwa mganga hapana. Yaani mama, kwa mganga hapana, mimi siwezi. Yaani siwezi kabisa. Nampenda sana mume wangu. Mambo tena kwanza kulogana.
Sheila, acha ujinga. Acha ujinga nakwambia. Swala ni kubwa hili. Watu wazima huko majumbani wanahaha, wanaume zao wanaenda kuchukua wanawake wengine. Leo mimi mamako niko hai, nataka nikupe ushauri mwanangu uliokamilika. Twende kwa mganga tukalisawazisha hili swala, mumeo asisubutu kuoa mwanamke mwingine.
Mama, bora tutafute hata njia nyingine, lakini mama kweli kwa mganga na ninavyompenda mume wangu. Ah mama hapana. Mama mimi sipo tayari kabisa, sipo tayari.
Hivi mtoto una akili kweli wewe? Una akili kweli Sheila? Nakwambia kwa mganga tutaenda. Kama mimi ndo mamako, twende kwa mganga nikakusaidie. Mwanangu nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie ili mumeo asioe tena.
Lakini mama, mbona dini inaruhusu? Mwache tu. Kwani tatizo nini?
Nahisi umelogwa. Sikia nikwambie, na mimi nakupenda sana mwanangu, lakini kwa hili tutagombana. Hatutaweza kuafikiana mpaka ukubaliane na mawazo yangu ninayotaka mimi.
Mama kila kitu maneno, maneno mama, kila kitu maneno. Oh, maneno mama, kalake kalake kinangubaye. Hi, we dada, mbona mzuri sana ulikaa mbele yangu. Yaani una rangi ya chocolate nyeusi kala, baby beautiful, umependeza vizuri sana, una maipsi, yaani unaninogesha. Kama hautojali, nataka uwe demu wangu ghafla nikuoe, afu nikupeleke kwa mamangu Kibonge.
Hivyo una akili timamu kweli?
Kwa hiyo kukupenda mimi ndo sina akili au?
Unajua unaongea na nani?
Niongee na nani? Wewe nani?
Mimi dada yako.
Dadangu? Dadangu kivipi? Acha kujipendekeza, hata shobo mkondobo. Wewe mtoto wa kike, mimi nina hela. Nitakupeleka kwa mama yake Skide, utakunywa chibuku wewe mpaka utafurahi na show.
Mimi dada yako Mariamu.
Mariamu? Mariamu gani?
Dada yako.
Wewe na Mariamu? Hi, hebu pinduka nikuone. Kweli dadangu, macho yameumbwa na haya kweli. Dadangu kweli ana mzigo hivyo hivyo. Wewe dadangu Mariamu. Sasa jamani, Pombe gani hizi mpaka nafika kipindi na Mariamu na kutongoza mimi? Mungu nisamehe, mimi sinywi tena. Eti haki ya Mungu. Unaelekea wapi? Na wewe unanichanganya, unapita pita huku, unaelekea wapi? Unanifanya mpaka mimi simu zangu zinanichinjisha.
Sasa hizo hela za pombe nazokupaga unaniulizaje naenda wapi?
Kudanga.
Ndiyo.
Sio sawa. Kadange dadangu. Ila danga. Ukirudi rudi na hela danga. Alafu fundi viatu yule bwanako, fundi viatu simpendi yule. Wewe ukaenda pale anakugea lakini bulobo eti buku. Wewe shemeji gani anatoa buku bwana? Basi nenda.
Ukukute nyumbani.
Ndio. Dada subiri. Kutoka kidogo. Kidogo. Kweli. Dada huyu ana makalio huyo. Aya, Mungu amembariki huyo. Wewe jichunge sana, mimi nikilewa sifumbi macho. Potelea mbali ndugu huko kwa babako. Danga. Ukirudi rudi na hela danga. Ukirudi rudi na hela danga. Ukirudi rudi na hela.
Ndugu yangu Kamugisha, nafurahi sana kukuona.
Sawa.
Unajua nilisafiri, nimekaa muda kidogo, lakini nimerudi bwana, kuna mambo nimekuta kidogo nimeyashangaa na nimeshtuka.
Ndio.
Lakini nikasema kwa kuwa muhusika yupo na ni rafiki yangu, mfanyabiashara mwenzangu, ndugu yangu, acha mimi nikuulize tu. Bwana, nimesikia unataka kuoa tena.
Ah, ni kweli mimi nataka nioe tena.
He. Mke wa pili.
Aha. Na lengo la kuoa tena, mimi nampenda sana mke wangu.
Sawa.
Nampenda sana. Mwanamke wangu kidogo amekuwa ni mwanamke ambaye yuko tofauti sana. Lakini pia na nilivyomwambia kuhusu swala zima la kuoa tena, hayakuwepo mabadiliko yote kwa mke wangu. Yaani mpaka najiuliza huyu mwanamke ni mwanamke wa aina gani? Lakini yote kwa yote bwana, mimi nataka nioe tena.
Nashukuru unajibu ninavyotaka. Sasa kama mkeo anakuheshimu, unamheshimu, umeona kitu muhimu sana cha kumzawadia ni kuongeza mke mwingine. Kwa wema aliyokufanyia wewe umeona utoshi, umeamua sasa umletee mwanamke mwingine. Huo ni wema, ni dharau? Ni bora hata ungeniambia mkeo amekufa, ningesema ah, huyu mkeo amekufa, ana haki ya kuoa tena. Au ni bora hata ungesema mke wako ana matatizo, akuheshimu, ana vurugu, hakujali, hakufanyia, ningesema sawa. Kumbe vitu vyote anakufanyia, anakuheshimu, sifa zote za mwanamke wa ndani anazo. Umeona haitoshi, unaongeza mwanamke mwingine kweli?
Ah, bwana mkubwa, mimi nadhani ungefurahia hilo jambo ambalo la kukuambia kwamba mimi nataka nioe tena, kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Tumeshare vitu vingi, tunashare idea za biashara na vitu vinginevyo vingi. Lakini juu ya hilo swala la mimi kuoa tena nina maana kubwa ambayo yani ni kama fumbo ambalo mtu yeyote hawezi kulitambua kwa haraka. Kwa nini nataka nioe tena? Lakini cha msingi wewe cha kuzingatia, jua tu kwamba nataka nioe tena.
Hivi wewe wakati unaoa huyu mke wa kwanza, sisi si ndio ulituambia tukuchangie mahali, tukatoa mahali.
Ehe, ndio. Ndio.
Sasa hivi tena unataka uoe mke wa pili ili tena tuanze kutafuta mahali ukamuoe tena mke wako. Yaani kazi yetu itakuwa ni kutoa mahali tu, hizo pesa hazina sehemu ya kwenda.
Uona viongea hivyo na kuona unanikosea sasa. Kwa sababu kwa linki ambayo mimi nimefikia, so linki ya mimi ni kuombe mahali wewe unichangie mahali. Na kitu kingine ambacho ukijua, hata ningekuwa nahitaji hela ya sherehe nisingeweza kuja kwako kukuchangia. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila kitu kikubwa tu elewa kuwa kwamba nataka nioe tena.
Ngoja, simu imevibrate hapa. Samahani, samahani. Halo. Juzi si umenikopa milioni 3. Sasa leo umenirushia 7,000, inapunguza vipi deni ndugu yangu hapa?